Niko na mgeni, na mgeni huyu aliweza kutoka kwa vyombo vya habari, I think kama sijakosea, wiki iliyopita, akisema kwamba alikuwa ameolewa safari moja, na baada ya kupitia mume wake akaaga dunia. Baada ya mume kuaga, aliweza kuteswa zaidi na wakwe, akachoka, akaamua kwamba you know what, I'm done with men. Wache ikae, kama anasema ewe kale, wache ikae, na akaamua kwamba atakuwa atapeleka mapenzi yake kwa lesbian, I mean kwa wanawake. And right now as we're talking she's a lesbian. Wow, okay. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Unaitwa nani majina kamili? Si ya mtandao.
Majina kamili naitwa Evangelist Jacinta
Ehe. Evangelist Jacinta. Jacinta nani?
Nzilani Kilonzo.
Evangelist Jacinta Kilonzo. Wa home. Okay.
Mm.
Acha nipate majina yako sawa.
Yes.
Jacinta Nzilani, how are you?
Mm. I'm fine.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka, niko Nairobi, mimi ni Mkenya na ndio nikaweza kufika mahali hapa.
Ndio, paza sauti yako kidogo. Ehe.
Yes, yeah.
Ndio, ehe.
Mm.
Kwa hivyo ni mkazi wa hapa mjini Nairobi?
Mi ni mkaazi wa Nairobi, usafiri sana kwa ajili ya uinjilisti na kazi ya Mungu niliyoitikia mwenyewe.
Okay. Okay. Okay.
Mm.
Wow. Okay.
Mm.
What happened? Tupatie story yako. Ulikuwa umeolewa kwa muda gani?
Historia yangu ni kwamba niliolewa kama wale wengine. Baada ya kuwa kwamba katika moyo wangu hapo mwanzo nilikuwa nataka kuwa sister, maana nimetoka katika jamii ya Wakatoliki, na katika hisia za ndani nilitamani sana kuwa sister, maana nilikuwa nimependezwa sana na wanawake, na hali yangu yote nilikuwa napenda vikao vya wanawake kama ninavyoishi nikiwa msichana.
Ya Wakatoliki? Okay. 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 Ehe. Okay.
Kwa hivyo nilivyokuwa katika hiyo hali, nikapatana na father mmoja ambaye alinipeleka in one of the mission and ili nianze hali ya kuwa sister.
Okay.
Na nilipoenda pale ikawa sasa si kuwa sister, ni yeye ananitaka.
Ala.
Kwa ili akanitoa nje for outing and all this. Na katika usichana wangu
Huko ulikuwa wapi saizi? Ulikuwa na umri gani sasa hiyo?
nilikuwa na umri kama wa miaka 18 hivi.
Oh really?
Yeah, so
Okay. Alafu umeamini umemwamini father. Ni mtu wa kanisani, anamcha Mungu.
nimemwamini father, ni mtu wa kanisani anayemcha Mungu.
So ukajua kuna ubaya atakufanyia.
Nikajua kuna ubaya atanifanyia.
Mkaenda kwa mkahawa.
Tukaenda kwa mkahawa.
Ulikuwa umejulisha wazazi wako kwamba father amekuarifu muende kwa mkahawa?
Wazazi wangu walikuwa wamejua kwamba father amenichukua ili nikapate kuwa kile nilitaka sana kuwa sister.
Okay. So alikuja kuchukua nyumbani.
Alinichukua nyumbani baada ya misa fulani ambayo yenye nilienda kutubu kama kawaida vile wa Kristo wa Katoliki hufanya.
Okay. Okay. Wanatubu. So baada ya kutoa toba ndio akakutafuta akakuvuta kando.
Na sasa baada ya kutoa toba ilikuwa tuende.
Okay.
So tukaenda pamoja kwa ile mission ya nyumbani huko, na tulipoenda kule ndiko baada ya siku mbili tatu akanitoa na akaanza mambo ya mapenzi, kunishika matiti, kunifurahisha.
Okay.
Nami sikupenda juu tulikuwa tumeambiwa tuende tukiwa virgin.
Okay.
And I was really virgin. Sikuwa najua mwanaume.
Okay. Okay.
Sasa ile hali ikanipa usumbufu wa moyo na hali ya kutokuamini father.
Alikuwa anakushika nyonyo wapi sasa hiyo?
Alikuwa ananishika nyonyoo kawaida ya wanaume.
Wapi? Yani mlikuwa wapi? Sehemu gani?
Ilikuwa sasa tuko mission kule, sasa nimeshaenda ili nikuwe sajili kuwa sister.
Tayari ulikuwa ushasajili kuwa nun? No way. Okay.
So katika ile hali ndio hiyo hali akaendelesha, haikuchukua muda, mi nikaamua kutoroka na kurudi kwa wazazi.
Alifanya na wewe mapenzi?
Kudhubutu, maana alikuwa katika ile hali ya kunibembeleza, na mimi nilikuwa nimejikaza kwa ile hali ya kwanza kwamba hatufai kufanya ngono, na nikawa katika hiyo hali.
Ndio. Okay.
So alipojaribu na hali ya kuniongelesha, ilibidi nilitoroka.
Okay. Kuna mtu yote ambaye ulimuelezea?
Nilieleza madereva na makondakta wa magari juu walinibeba free mpaka nyumbani, kwa sababu nimewaeleza vile father nilikuwa na yeye kwa hiyo soko, hiyo small market, so wakakubali kunibeba.
Okay. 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 Ilikuwa ni parish gani?
Ilikuwa ni parish ya Dhadha Parish, iko Machakos, iko Machakos.
Dhadha parish iko wapi? Okay. Okay.
Hivyo nilipofika nyumbani Nilikuwa na huyu sasa kijana mwenye nilikuwa kama boyfriend, lakini sikukubali maneno yake.
Mhm. Okay. Okay.
So nikawa forced hata kuoa ni kwa ajili ya community.
Kuolewa.
Yeah, kwa ajili ya community, na mama vile aliona nimefeli hivyo, ikawa sasa nasukumiwa katika hali ya kupata ndoa.
Okay. Okay.
Kweli ndio nikaolewa, lakini ikawa
Uliolewa na umri gani? 19.
18 hapo, 19, juu haikuchukua muda vile nilienda, it was 1983.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hisia zangu zikawa bado ninataka kurelate na wanawake, maana sasa I'm being forced to marry kwa sababu sasa nimeacha kuwa sister.
Kwa ufupi unasema kwamba ulikuwa unavutiwa na wanawake.
Nilikuwa navutiwa na wanawake kutoka, sikutaka wanaume kwa roho yangu, nilikuwa nataka kukaa na wanawake.
Ulikuwa hutaki mwanamme. Ha? Na ulijua una mvuto kwa wanawake ukiwa na umri gani?
Hapo nikiwa umri wa 16 ndipo nilianza kujielewa na kuanza kujua hisia zangu na vile nilikuwa nikitaka.
Okay. Mhm. Okay.
Yala. So niliporudi nikakuwa sasa forced to marry.
Okay. Okay.
Ndio huyo kijana ikawa sasa alikuwa bado pia anakuja kwetu kunitafuta kuulizia ndugu zangu.
Okay. Alikuwa ni mtu mzima ama alikuwa ni mtoto mwenzako pia?
Alikuwa ni mtoto mwenzangu kijana mdogo ambaye tulikuwa almost rika moja.
Okay. Mhm. Okay.
Hivyo basi ikaniforce na nikaolewa.
Okay.
So nilipoolewa nikakaa kwa ndoa kweli, nikiwa katika hali ya msukumo ya kuvumilia yale mambo ya ndoa kweli kabisa unayajua.
Okay. Ndio.
Na kweli hata nikazaa, nikapata watoto na watatu.
Mm. Wow. Wangapi? Wow. Miaka mingapi wa kwanza?
Wasichana wawili, wa kwanza saa hii ako 35, mwingine ako 30, almost 30, 28, and my last daughter ambaye ako 20, 20 something now, 27.
Mhm. Mm. Mhm. Okay, okay.
Yes, yeah.
Okay. Zima simu tafadhali. Samahani. Okay.
Yes.
Mhm.
Yeah, so nikakaa kwa ile ndoa katika hali ya ndoa kama unavyojua na shida zote za ndoa pamoja na mume wangu.
Mm. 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 Mhm.
Shida kubwa ilikuwa wakati wa ngono, inakuwa ndio ninakuwa staki na inakuwa tunasumbuana, lakini sikuwa nataka kufanya mapenzi naye.
Mm. Ulikuwa hutaki kushiriki kufanya mapenzi naye?
Nilikuwa bado hisia zangu ninaishi hapana.
Bado ulikuwa hata licha ya kuolewa, kupata mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu, bado ulikuwa unasikia ugumu?
Nilikuwa nasikia ungumu juu hata mtoto wa tatu nilipata baada ya miaka 10.
Mhm. Okay, maanake ulikuwa humfanyi mapenzi ama ulikuwa na matatizo?
Yeah. Nilikuwa na matatizo kwa mapenzi, staki hata kidogo, na kama tunayafanya inakuwa by force.
Okay. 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 Okay.
Yes. So katika hiyo ndoa tulikaa 25 years na akaja akagonjeka liver cancer.
Okay. Okay.
Na kweli, is it not, can you help me?
Mhm. Okay.
Ikawa sasa akagonjeka liver cancer na akafa.
Mm. Okay. Okay. Mwaka gani?
Ilikuwa 2008.
Okay.
Yeah, so alipoaga na nikaachwa, ndio mzee akaaga.
2008 ndio mzee akaaga dunia. Okay, subiri kidogo, utakaporudi hewani utakuwa unatuelezea baada ya kuaga dunia kuliendaje na ilikuwaje.
Sawa sawa.
Jacinta Nzilani Kilonzo ndani ya studio leo akisimulia stori yake imekuwaje kwamba sasa hivi ana mvuto ama ni mvutio ama mvuto, mvuto, mvutio, mvuto, mvuto kwa kina dada.
Mvuto, mvuto.
Kwa Kiswahili wanasema msagaji, Kiingereza lesbian. Atakuwa anatuelezea ilifikaje mpaka akaamua kwamba wacha sasa niangalie upande wa kulia. Anasema ana mvuto kwa wanawake. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 18. Baada ya hapo mume wake alipoaga dunia ndio akaona kwamba ala, itakuwaje, ilikuwaje. Pole sana by the way kwa kumpoteza mume wako Jacinta.
Asante. Asante.
Baada ya kupoteza mume wako kupitia saratani, unasema alipata na saratani ya mapafu, ilikuwaje?
Baada ya kumpoteza mume wangu, nilikuwa mchungaji na kanisa ambaye alikuwa ananisupport kabisa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Na alipoaga ikawa sasa katika yale matanga kukawa na mvutano katika familia.
Mm. Mhm.
Ni kama sasa hawanitaki tena, na ikaleta mgogoro mkubwa sana. Mpaka siku ya mazishi ikawa postponed ili tutengeneze kama watu wa jamii, wakakataa.
Mhm. Mm.
Na washirika walikuwa wameandamana nami kama mchungaji wao.
Mm. Mm.
Kufika ile boma ikageuka kuwa vita tena.
Mhm. Okay.
Juu pia walikuwa wanataka niache ile boma na kila kitu niwaachie mikononi mwao.
Mm.
Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa wanaume na alikuwa anafuatwa na wana ndugu wawili.
Ndio.
Na shida ikawa kubwa mpaka ikaleta vita. Kweli mie nikapigwa na watoto sana na wale washirika wafuasi niliokuwa nao mpaka tukaenda hospitali na kuchukua P3. So ikawa nao ni kesi. Katika ile kesi ikawa siku ile ilifuatia tulipoenenda, ikawa sasa akawekwa ndani one of the in-law. Alipowekwa ndani, mimi nikageukia wale washirika walikuwa wangu, wana hasira wakisema we must sue this men through. Nikarudi tena kujirudia, maana nilikuwa na uchungu mara tatu, nimefiwa, sina amani, sina chochote actually. Walichukua chochote ambacho kilikuwa kibaki ndio ikuwe sehemu kwangu, na sasa nimepigwa, moyo unauma, nina mourn, ninalia. Nikawaambia now the best thing to do according to the word of God ni kusamehe na kupenda na kusahau. Na kweli wakakataa, ilibidi nilichoma hizo P3 na hapo washirika wengi wakaniacha, kanisa likabaki tupu kwa muda wa miaka nikipitia hii yote peke yangu.
Okay.
Na ikawa baadaye mzee alizikwa.
So ulienda wapi? Ulirudi nyumbani kwa mama?
Nilirudi Nairobi hii mahali tulikuwa tunakaa na mzee wangu na watoto wangu, na hivyo ikawa hiyo ikaletea one of my son depression.
Okay. Okay.
Ikawa ana undergo depression, akawa Mathare Hospital kwa muda, akawa anapitia mangumu, hata ana kidole yake moja hii ilikatwa kwa yale mapito, maana yalikuwa makali, hamna chakula.
Oh dear. What happened? Okay.
Kijana amekuwa depressed, amekuwa chizi kiasi, na ikawa shida, ikasababisha pia shida katika hali yangu ya kuishi, maana ile nyumba nilikuwa ninakaa, yule kijana angelikuja na kuhubiria watu ujumbe mfupi kwamba Yesu alisema kama una nguo peana.
Okay.
Saa hiyo ni mchafu mchafu, na hapo anatoa manguo, anachukua manguo kwenye kamba za watu, hata viatu, na watu wakiona hivyo jioni wanakaa chini wananifukuza.
Yeah.
Kwa ufupi, hakuna estate ambayo sijaishi hii Nairobi, kulala chini, kulala nje, na ikawa ni shida kubwa.
Okay.
Yule kijana mara umuoni, mara haujui yuko wapi, mara ameshikwa. Kuna wakati alishikwa akapelekwa one of the posts, police station. Alikuwa anashikashika bodaboda ya mtu, so akadhaniwa kweli angelichomwa, nikaa anataka kuiba, ni kama sasa ile hali ya depression ikampa ile hali ya kutokujielewa.
Okay. Anataka kuiba. Okay.
So nikapita mapito ya aina hiyo, hata kuchekelewa. Saa hiyo nimepoteza kanisa, wananicheka, wamama wananiambia ulikuwa unahubiri, ulipoteza mume, una mapepo, una madawa, ndio inasababisha kijana. Ikawa watu hawanielewi. So nikakosa ile utamu ama upendo kwa watu in the community, wakanikataa. Ikawa sasa sina anybody to associate with, hata wale marafiki ambao walinijua, ikawa hakuna yule ambaye hata ananielewa wala anaweza kupenda hata kuwa karibu nami. So ikawa ni mapito makali zaidi zaidi zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
So ilifika wakati gani ukaona kwamba sasa uliketi muda gani kabla kuanza uhusiano wa kimapenzi na your partner ambaye ni mwanamke?
Nikakaa miaka 3 ndipo nikasema bas, this is whom I am. Nikaanza kurelate with women.
Okay.
Maana wanawake wangenisikiza, mwanaume akinisikiza inakuwa bado anataka mapenzi ya ngono. So na mi sipendi na sitaki.
Na wewe hupendi?
Kwanza roho imechafuka, sitaki kuona mtu na madevu.
Okay.
Hakika nikawa nachukia. Mume wangu alikuwa sikutaka hata ananikaribia karibu. So nikaanza kitu inaitwa Women Share Program yenye nilikuwa nafanya kwa uwezo niliokuwa nao one on one, na nikawa nina share na wanawake mashida zao wanaopitia, hata wasichana ndio wananiambia how they undergone rape and many troubles, hata kutoa mimba.
Okay. Okay.
Na katika hiyo hali nikaanza sasa kusikia hisia zangu na nikawa sasa nakuwa na mvuto kwa wanawake. So ikachukua tena muda wa miaka kama 5.
Okay.
Miaka 5 katika hiyo hali ya kutafuta ni wapi na ni nani. Maana pia ningelipenda mtu machua, mtu mwenye ananielewa, mtu mwenye anamcha Mungu, mtu mwenye anamuogopa Mungu.
Okay. So ulikuwa na uhusiano na wanawake kama wangapi kabla ya kutulia sasa hivi?
Kabla ya kutulia hivi, nimekuwa na uhusiano na tuseme ni mmoja, na sana sana wengi ambao ni widows. Yeah.
Mkakosana lakini.
Hatukukosana hata saa hii. Naamini wale wananisikia wananijua.
Okay.
Yeah, maana
What happened na huo uhusiano wako na huyo mwanamke?
huyo wa kwanza, huyo wa kwanza tulikosania kuwa kwamba hakunielewa kama mtumishi.
Mlikosania nini mkaachana? Yes.
Ikawa kama vile ninahubiri,
Ama alikuwa anatafuta mwanamume sasa.
ikawa ameshikanisha, ikawa sasa ni kama hajielewi.
Okay.
Hiyo ndio ikanisababisha nika
Na hutaki mtu anapenda mwanamume.
sasa sitaki mwenye anapenda mwanaume kama hata kidogo.
Unapokwenda kuhubiri unahubiria kina nani? Maanake kuna waume na wake. Unajua uchagui wakati ambapo unatoa neno la Mwenyezi Mungu, unasambaza neno.
Amen. Yes.
So neno ni la wote wote, waume wa wanawake. So wafuasi wako ni kina nani?
Sasa hapo ndipo nilikuja kamili kujua upendo wa Yesu ni tofauti sana na vile wanadamu wanavyopenda na wanavyotaka. So mahubiri yangu ni inclusion kulingana na neno lake Mungu.
Okay. Okay.
John 3:16, whomsoever believes.
Okay.
Kwa hivyo ule anaamini upendo wa Mungu, upendo wa dhati.
Okay. Okay.
Yes.
Wow.
Kwa hivyo nawahubiria wote.
So kutoka mume wako age dunia umekuwa na uhusiano mbili na wanawake. Wa kwanza alikuacha maanake she was bisexual.
Yes.
Huyu wa pili mko naye bado?
Huko huyu wa pili tuko naye.
Mlipatana wapi na ulianza vipi na yeye? Na unajuaje kwamba huyu anataka mwanamke mwenzake? Ana hisia za kike za kutaka mwanamke?
It is a story to tell. Maana ke nilipoanza sasa kutafuta who is who, nilikuwa careful sana ili nikampate mtu mwenye hakika ako kama na mimi. So ni katika kupitia ushuhuda nikawa ninatafuta who is who. Manake katika hali ya upendo na katika hali ya kitu iko ndani ni ngumu sana, ila hata Mungu ndio aingililie.
Yes.
Kwa hivyo kupitia ushuhuda ikachukua muda sasa. Baada ya hiyo miaka 8 mume ameniacha, ikachukua muda wa mwaka mzima, na ndipo hivi karibuni Mungu akaweza kunipa mwenye sasa ninasikia niko sawa nikiwa naye.
Asisi. Ah, anaitwa nani? Jina tu. Jina la kwanza.
Kwa sasa sita mention kwa ajili yake, maana ni mtumishi pia.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini baadaye
Kumaanisha anajua kwamba ni makosa na she's not proud of who she is.
no, ana makosa, ile kitu iko.
Do you think it's godly? Na kuna msikilizaji ameuliza swali kwamba Calvin Omusebe, kindly ask this question for me, Masawe. How is she a reverend and she's a lesbian? Is it godly?
It is godly because sexual sex is given by God. Yes, it is godly.
For a man and a woman, or woman and woman, or man, man?
For marriage, it is for man and woman. For marriage.
Okay.
But love
So what is your relationship? Yeah.
and relation, how you relate with others, it is inclusion.
So what is your relationship currently? Are you not in a marriage with a, I mean married with a woman?
According to the Constitution of Kenya and the bill that which is there right now from 126,
Yes. Yes. Yes.
we are just in love.
Okay.
Yes, according to the Constitution.
So what do you guys do? Maanake tunajua umesema hapo awali kwamba hupendi ngono. Nyi hufanya nini pamoja?
Yes. Sisi hupendana
Ehe, aje?
katika hali ya hisia, katika vile anataka na vile nataka.
Okay. Mnafanya okay. Jinsi tu ambavyo mwanamke na mwanamume wanafanya wanapokuwa pamoja, mnabusiana.
Tunaguziana,
Mnabusiana, you kiss each other.
yeah, we kiss each other.
Okay. Wow. Is it not, is it godly really? Is it really godly?
It is godly.
From what verse? Tuingie hapo sahi.
From the verse John 3:16.
John 3:16 nasemaje?
Inasema, for God so loved the world
So loved the world that he gave his only begotten son.
that whoever believes in him.
But that has got nothing to do with your relationship.
It has a lot.
How?
Because God loved the world that he gave his only begotten son. It was for love he gave that we are saved.
So that we are saved. Yeah.
And now we are saved. We are safe in Jesus.
He came for us, that he loved the world. He loved everybody, everybody.
Really?
He loved women and women. He loved men and men. He loved everybody, no matter what. If you only believe, Jesus loves you. And love of God is without barrier. Is without barrier. Is unconditional love.
It is not a sexually inclined verse kusema kwamba sasa unaweza kufanya uhusiano na mwanamke mwenzako ama mwanamume na mwanamume. But that's my take. Niko naye.
Sexuality is not sin.
Yes. Okay.
We are in the dispensation of grace and God gave it to us.
Jacinta Nzilani Kilonzo. Ngwene. Yes, niko naye ndani ya studio. Na swali kwake, feel free, you know what to do. Nambari ya simu ikiwa ni 22494. Watoto wako wanajua kwamba mama hii ndio hali yake?
Wanajua.
Wote watatu, mtoto wa kike na wa kiume, wamekukubali?
Na wa kiume. Wamenikubali.
Ehe.
Yeah.
Okay. Okay.
Yes.
Wow. Okay. Na wafuasi wako wanajua wewe unapokwenda kuhubiri, unakwenda na mpenzi wako kanisani na kusema kwamba we ndio nani kwa uhusiano? We ndio mke ama we ndio mume?
Mimi ndiye mume.
We ndio mume. Kwa hivyo yuko chini yako, we ndio kusema. Okay. Jamani.
Washirika kwa sasa hivi nakwambia, kutoka siku ile ya mazishi ya mume wangu kanisa ilisambaratika kwa ajili ya vita, violence ambayo ilikuwa pale. Walipigwa wengi wao na wakaumizwa, wakachukua pidhri. So ikawa kanisa ni kama iliisha. Kanisa ilikuwa inaitwa Sojourners.
Okay.
Sojourner ilipoisha, katika mapito haya hii miaka yote 8, nikawa ninahubiri. That's why ni evangelist. I preach in buses, I preach in streets, I preach one on one, and I preach Jesus.
Okay.
Yes, I preach Jesus and love of God.
Okay.
Love of God. Kwa sasa hivi kanisa ambalo nipo ni kanisa ambayo ni ya Mungu, kanisa ambayo inapigana sana kwa ajili ya upendo, watu kupendana moja kwa mwingine kama vile neno linavyosema.
Mpenzi wako ameweza kutoka hadharani na kusema kwamba pia yeye ni lesbian na wewe ndio mume wake. Yuko ameshatokea hadharani eh?
Bado, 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 bado.
Kwa nini? Why? Why?
Ana sababu zake.
Okay.
Yes, kama mwanamke, na atakapomaliza na wakati ataweza kutokea, lakini kwa sasa amesimama nami.
Okay. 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 Is she not proud of herself being your wife? Unajua unapoolewa unampenda yule ambaye unampenda na ungependa kila mtu ajue kwamba this is the love of my life.
Hii si kuolewa, ni relation.
Okay.
We relate each other.
Will you ever get married? Mtaoana?
Hatujapanga hayo maneno. Kama yakikua according to the constitution of Kenya, tutaweza kupanga, maana is a process.
Tayari kama Yes. Okay. Okay.
Once unaanza na mtu kurelate na mtu is a process.
Okay. Okay.
Yeah.
Mmekuwa pamoja kwa uhusiano kwa muda gani?
Tuseme sasa ni kama mwaka.
Mwaka mmoja. Okay. What do you love most about her?
I love her most because
Kitu gani unachopenda zaidi kwake
she is mature.
kama mke wako?
Yes, she is mature and she understands me.
Okay. Okay. Wow. Una swali? Sema nami. Nambari yangu ni 0204445975 22494. Sema nami. Najua watu wengi wako kwenye laini. Jacinta, tafadhali vaa headphones ili uweze kusikia vizuri maswali. Radio Jambo, Boniface. Hello? Boniface. Wasemaje swali lako? Unatoa swali ama unatoa ushauri? Tunataka maswali ese. Okay, wacha tutafute maswali. Paul ukiwa kwanza. Swali tafadhali. Salama kabisa. Dunia inaisha. Mama Maina.
Jambo sana jamani mamangu. Ehe, ehe. Mhm. Yes. Amekuambia ni John 3:16, for God so loved the world. Okay. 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 Mhm. Okay. Asante sana Mama Maina. Kumbuka tuna dakika kama 5, jaza pengo. Hapana marefu yasiyo na kitu gani. Nambari unayotumia ni 40579 kwa nafasi hii ya kujishindia shilingi 5,000. 5 minutes tupate mshindi wetu eh? 40579 nambari yangu ya SMS. Nashika simu ya mwisho kwa sababu ya muda eh. Helen ukiwa Nakuru, fiti sana, wasemaje? Unashtuliwa na nini?
Yeah, nasikia poa. Ninasikia nina amani. Yeah, na furaha ya Mungu ndani mwangu, maana ndiye aliumba mambo haya.
Okay.
Kwa hivyo nasikia vizuri.
Okay. Kuna mtu ametupatia changamoto. Uko na Biblia yako hapo my dear? Uko na Biblia yako?
Yeah, niko nayo.
Okay. Aya, chukua Biblia yako na mimi pia nichukue ya kwangu, yangu iko kwa simu. Kelvin Omusubi anasema Masawe, tafadhali someni hii kabla mutoke hapo. Galatians chapter 5 verse 19 au ama First Timothy verse 1. Cha tunaitafuta. Galatians ndio hii hapa, mimi nimeipokea ya kwangu. Chapter 5. Okay, verse what? 19. Okay, inasemaje? Inasema, mimi nitasoma yako iko kwa lugha gani? Kikamba, Kiswahili, Kizungu?
Ni Kizungu.
Hata yangu iko kwa Kizungu. The acts of the sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity and impurity.
Galatians 5.
19.
Inasema according to you, now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity and sexuality.
Okay. Timothy. Yeah. Okay. Kisha kuna Timothy 3:1 eh? Anaamini kwamba but okay. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good. Okay. Asilimia kubwa wanaamini kwamba this is not godly, na wanatoa neno kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hisia zako ni zipi kwamba watu wengi wanakupinga, wanasema kwamba no, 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 you're misleading people and this is not right. As someone ambaye anasimama na neno la Mungu, seriously you should not be saying that you're born again na uko katika mahusiano kama haya.
Ningeliomba nami tusome Ezekiel 16:49.
Hapa leo tunaokoka, mupende musipende. Okay.
Ezekiel 16:49.
Kabla hatujasoma Ezekiel, naomba unge nipa jibu.
Ya jibu ni kwamba kweli hakika siku za mwisho haya ndiyo mambo, na haya ndiyo tumepata hata katika makanisa.
Ndio.
Watu wanapenda pesa, wanajipenda. Ndio unakuta tuma M-Pesa, sijui pandia mbegu, badala ya mtu kufikiwa katika hali ambayo inaomsumbua. Na hata katika maandiko inasema kweli hakika itakuwaje kama mmoja atakuja ana njaa na unamuombea na kumwambia enda nyumbani na amani pasipo kumshughulikia ule mtu. Hata ule upendo haujadhihirika. Katika Mathayo Yesu akasema namna gani kwamba itakuwaje hata kama ukisema unapenda anayekupenda, kunao tofauti gani?
Yeah.
Kuna kitu gani ingine ambayo unafanya ya ziada unapopenda tu wale wanaokupenda?
Ila tu utakapofanya kitu ya ziada ndio itahesabiwa kwako kama kwamba umefanya kitu. Na akasema ukipatana na mtu hapo Mathayo kwamba anataka umpeleke hatua fulani, hii ni kwa ajili ya upendo na expression, kwamba hata akikuuliza akupeleke hatua moja, unampeleka hata mbili.
Yes. Okay. Okay.
Akikuomba koti unampea, na hata hiyo ingine unatoa yote.
Unaweza kufurahia wakati mtoto wako ni wa kiume na ameoa mwanamke.
Hiyo ni upendo. Ni wa kiume, ameoa mwanamke.
Okay. Leo hii mtoto wako angekwambia, mama, mimi napata hisia za kutaka mwanamume, unaweza kusemaje?
Hayo ni maisha yake na ako na uwezo wa kufanya, kama vile ana freedom ya kuchagua, kama vile amechagua huyo mke na wako pamoja. Furaha yangu ni kuona mwanangu anaishi na amani na ana furaha. Maana leo hii boma nyingi hazina furaha kwa sababu ya watu kutokuwa na upendo wa dhati na kuaminiana na kufanya mambo kwa pamoja.
Okay. Anaitwa nani huyu? Weibe Mesha anasema total misconception of the word of God. Love relationship should be for companion and procreation. Other love making of the same gender is ekiek. Okay. Hii ni ajabu sasa. Kanisa lake linaitwa Dodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Jose ukiwa South C, nimepata ujumbe wako. Wow. Safi. Maneno yako ya mwisho ni yapi kwa sababu ya muda? Unaweza kusema vipi?
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba ninafurahia kuwa kwamba nimezaliwa hivyo, nikiwa hivyo, na Mungu ndiye aliniumba hivyo, na nimefight mpaka leo hii.
Is it a habit ama
Ili si habit, iko ndani mwangu, nimezaliwa nayo na ni Mungu ameniumba hivyo, na nimefight hata sasa nina fight kuona kwamba watu wamepewa freedom katika hali ya kuassociate na wale wengine bila discrimination na kupewa safe space.
okay. Okay.
Safe space ambayo watakubaliwa in the community, in the society, in churches, in hospitals, in hata kwa market, kwamba wanakubaliwa na wanaweza sikizwa.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa muda wako. Asante kwa kuja.
Ningelipenda kujibu hiyo ya Sodoma na Gomora according to Ezekiel 16:49.
Ndio.
Hizi ndizo dhambi ambazo Sodoma na Gomora walifanya. Sikia. Hiyo Ezekiel 16:49 Biblia inasema, behold, this was the guilt of your sister Sodom. She and her daughter had pride. They had excess of food and prosperous ease, but did not aid the poor and the needy.
But it has got nothing to do with what we are talking about.
This is now the sin of the Gomorrah and Sodoma, kwamba hakika hawakuweza kuhusika na wenzao kwa sababu they had plenty.
But we know what happened in Sodom and Gomorrah.
In the
Prostitution and all the wrong things.
context, unajua watu wametumia Biblia kuchapa wengine nayo.
Yeah.
But when you come back to the context, according to Prophet Ezekiel, by at that time, hata Jesus was not yet. Na hii ikawa sasa tuko kwa kipindi cha neema.
Okay. Jacinta Kilonzo, asante sana kwa kuja katika studio zetu for sharing your story.
Yes.